Ufahamu mpango wa kuboresha sahani ambao ulitambulishwa wiki iliyopita, lakini nasema mpango ni lishe mpaka kieleweke. Nimepita makanisani nikaona pia kuna matangazo na maelekezo thabiti kabisa kwamba sasa hivi ni kupambana na udumavu mpaka kieleweke. Uzito uliozidi, uzito pungufu, ukondefu na matatizo mengine. Karibu sana HKL Mandisa.
Asante sana.
Nikwambia wiki iliyopita kwamba ukiona sasa inafika wakati unakuja mwenyewe ujue jambo ni zito sana
Kwa kweli jambo ni zito na
na alitakiwa kuchukuliwa kwa masihara.
inabidi kabisa tulibebe kwa uzito wake, maana swala la udumavu, swala la ukondefu, swala la uzito pungufu ni swala ambalo ni ishu.
Ndio.
Kama tulivyosema kwamba taifa linatizama Njombe kuna udumavu.
Ndio.
Sisi wenyewe hapa tunaitizama Njombe kwamba kuna udumavu. Tunafanya nini? Tumekuja na kampeni yetu kama tulivyoitambulisha tangu wiki iliyopita kwamba mpango wetu sisi ni lishe bora.
Okay.
Tunasisitiza na kuhimiza lishe bora kwa watoto, kwa mama wajawazito, kwa jamii kwa ujumla, ili tuweze kupambana na udumavu. Lakini sasa katika swala zima la lishe tunafahamu, tutazungumza hapa, lakini lishe bora inaanzia nyumbani. Pale nyumbani, baba, mama, watoto, lazima kuhakikisha kwamba mnapata lishe bora. Na kama nilivyosema kwamba kuna sensa ambayo ipo inaendelea.
Ndio.
Ile sensa itaangalia pale nyumbani wanapata milo mingapi kwa siku, lakini ile milo wanayoipata, je, inakidhi yale mahitaji ya ile sahani? Kwa hiyo hapa ipo mikakati ambayo sisi kama ofisi ya mkurugenzi halmashauri ya mji Njombe tunataka familia itusaidie, jamii itusaidie, na ifanye ni kwa faida yetu sisi sote na kwa faida ya mkoa wa Njombe, kwa sababu tukitokomeza udumavu ni faida kwetu sisi sote na pia ni sifa nzuri kwa mkoa wa Njombe.
Ndio.
Tunafanya nini sasa? Kwanza, pale nyumbani hakikisha una bustani ya mboga. Mama, baba, kaka, dada ambaye upo nyumbani, hakikisha umetengeneza kitalu cha mboga, iwe ni mjini, iwe ni kijijini.
Ndio.
Na sisi tunasema unatengeneza vipi? Watu watasema sisi tupo mjini, eneo la kuweka bustani tunaweka wapi?
Alafu wamepanga pia, kumbuka, usisahau hilo.
Ni sahihi kabisa umepanga, lakini pale ulipopanga sidhani kama ndo umepanga kichumba ndo hapo hapo nini.
Ehe.
Lazima kuna mandhari yale ya nje.
Eh.
Pendezesha mandhari ya nje. Unaweza ukatumia mifuko ya hivi vifungashio.
Ndio.
Ukienda sokoni umenunua vitu vyako, kile kifungashio usikitupe.
Ndio.
Chukua kile kifungashio, weka udongo, changanya na mbolea, tengeneza pale, nunua mbegu, otesha. Lakini yapo makopo ya maji yale makubwa ya lita 10, lita 15, lita 20.
Ndio.
Chukua lile kopo, gawanyisha, kata katikati pale. Chukua udongo, changanya na mbolea, weka. Unakuwa umepamba. Kwanza umetengeneza mazingira pale nyumbani kwako, yataonekana nadhifu vizuri, lakini hapo hapo utakuwa umepata mboga kwa ajili ya chakula pale nyumbani. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba utakapokula sasa, chakula chochote utakachokula lazima kutakuwa kuna mboga za majani, kwa sababu tayari unazo, huendi kununua. Na uzuri sasa hivi tunaona mvua tayari zimeanza kunyesha.
Unachuma nje.
Kwa hiyo sasa hivi utakachokiotesha lazima kiote.
Kabisa.
Kwa hiyo tutumie vizuri fursa hii ya mvua ambazo zinanyesha kutengeneza bustani nyumbani, iwe mjini iwe kijijini. Kwa hiyo tufuge kuku walau katika kila kaya, ikawa na walau kuku watano. Huwezi kukosa kupata yai hata mara tatu kwa wiki, na baadaye ukapata kitoweo ambacho ni nini? Ni nyama. Kwa hiyo tuhamasishe, na sio kuku tu, unaweza ukafuga kuna bata, lakini unaweza ukafuga sungura, unaweza ukafuga simbilisi, unaweza ukafuga kanga.
Kanga.
Hawa wote watakusaidia kupata nyama au kitoweo ambacho kitakusaidia kupata protini, na protini hii inasaidia sana katika ukuaji. Afisa lishe ataelezea vizuri kwamba umuhimu wa vyakula hivi ambavyo vinatokana na wanyama, lakini pamoja na hii jamii ya mikunde kunde.
Ndio.
Lakini huku Njombe sasa tuna fursa ya kilimo cha parachichi.
Okay.
Watu wengi wamelima parachichi, lakini parachichi hizi wanazilima kibiashara. Analima parachichi, ye mwenyewe kuila ile parachichi hali. Kwa hiyo sasa anauza.
Anauza, anakumbuka kuuza.
Na hata ukiuza basi uza alafu ununue tunda jingine. Anauza lakini tunda jingine hanunui. Kwa hiyo tunaomba kila kaya, kama una shamba la parachichi, basi hakikisha mlo Wa familia yako haukosi tunda la parachichi. Kwenye parachichi utapata mafuta, lakini utapata na virutubisho vingine ambavyo vinapatikana kwenye tunda lile la parachichi. Na parachichi lina vitu vingi. Unajua katika parachichi ukiliangalia vizuri, hakuna kinachotupwa kwenye parachichi. Kuanzia maganda yake mpaka hadi punje, lakini mpaka hadi gome la parachichi lenyewe, mpaka hadi majani ya parachichi yenyewe.
Eh? We. I see.
Parachichi ni mojawapo ya mti au tunda ambalo linafaa sana kwa afya ya nani, ya binadamu.
Mm.
Kwa hiyo tutumie vizuri, lakini hapa tunazungumzia kwamba katika ile sahani yetu ya chakula tupate lile tunda liwepo. Kwa hiyo tufanyeje? Kama hauna shamba la parachichi, hebu pale kwenye lile eneo lako kuzunguka, panda hata walau miche mitano ya parachichi.
Ndio.
Na kampeni yetu sisi tumeipa jina ya kwamba ni mpango wetu ni lishe bora mpaka kieleweke.
Mm. Ndio.
Na sisi tunalenga watu wote. Tutazungumza kanisani, tutazungumza kwenye mikutano ambayo inafanyika ya serikali kwenye mitaa yetu.
Mhm.
Lakini pia wataalamu wetu wakishirikiana na watendaji wa kata, mabalozi, lakini wale watu wa huduma ya afya ngazi ya jamii watapita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, kule kwenye kata zetu kuona hali halisi ya lishe ilivyo kwenye familia, lakini pia kuwatambua wajawazito katika kaya, ili sasa huyu mjamzito aweze kuhakikisha tunamonitor au tunamtizama ahudhurie yale mahudhurio yote anayopasa kliniki, lakini tunatizama chakula anachokipata ili kiweze kumstawisha yule mtoto aweze kuzaliwa katika afya iliyo bora.
Mm. Ndio. Mm. Mhm. Okay.
Katika takwimu ya kimkoa tuna asilimia 50.4 ya watoto wana udumavu, ikiwa na maana kwamba katika hesabu ya haraka haraka kila watoto 100 watoto 51 wamedumaa.
Mm. Ndio. Mhm. I see.
Lakini sisi katika mkoa wetu tuna watoto 114,200 na kitu hivi kulingana na sensa ya mwaka 2012.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo kwa takwimu rahisi ni kwamba watoto karibia 58,000 wa mkoa wetu wanaonekana wamedumaa. Kwa hiyo hii ni hatari sana kwa jamii yetu kwa baadaye, kwa sababu madhara ya udumavu hayaonekani leo.
Yeah.
Tukaweza kusema kwamba leo tuna udumavu watoto labda au 58,000, ina maana kwamba kuna wengine ambao tayari wameshawekwa katika kundi la, yani wameshadumaa, kwa sababu tunasema swala la udumavu huwa kuanzia miaka 2 kwenda juu huwa linakuwa ni la kudumu katika maisha yote ya yule mtoto ama binadamu atakayekuwa amevuka ule umri.
Mhm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo lengo letu sasa hivi ni kuzuia sasa, kama afisa habari alivyokuwa anazungumza, na nimpongeze afisa habari kwa kampeni yao, wanafanya kazi kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni tutaenda katika jamii kuzuia sasa, kwa sababu sisi sasa hivi tumejikita kwenye kuzuia zaidi, kwa sababu tunafahamu chanzo ni wapi pa kwenda kupambana napo.
Mhm.
Kwa hiyo sisi tutaenda mitaani, tutaenda kutambua wajawazito, sio wajawazito peke yake, hata wale ambao wapo katika kundi la kuzaa, sababu ni wajawazito wa baadaye.
Mm.
Kwa hiyo na wenyewe wapate elimu.
Mhm.
Vile vile tutaenda kudili na watoto chini ya miaka 5 wote, tujue ni wangapi, na tutaangalia hali yao ya lishe. Kwa hiyo tutafanya assessment na tuje tuwe na figa moja kama mkoa tutakayotembea nayo, tukijua kwamba mkoa wetu una asilimia ngapi.
Mm.
Kulingana na hii takwimu ambayo ipo ya asilimia 50.4 tunaikubali na tunakiri kuna udumavu, lakini tunataka tuwe na ile figa ambayo tutatembea nayo sasa hivi ambayo ni current, kwamba tuna udumavu kwa asilimia X. Njombe TC mwaka jana tulifanya utafiti na tulikuwa na asilimia 45 ya udumavu.
Ndio.
Kwa hiyo katika zile asilimia 50 sisi tumechangia kwa asilimia 45.
Mm.
Ina maana kwamba kuna baadhi ya halmashauri ambazo zina udumavu wa juu kwa sababu tuko chini ya ile average. Kwa hiyo tunachokitaka sasa hivi tuje na data moja ambayo itasema hii data ni ya mkoa wa Njombe kwa mwaka 2023 au 24, kiwango cha udumavu ni asilimia X, ambayo hiyo itatusaidia sasa kujua tutumie mikakati ipi zaidi ili kuhakikisha kwamba ile tatizo linaenda kupungua.
Mm. Ndio.
Kuzungumzia udumavu, haya ni matokeo ya kwashiorkor moja kwa moja, kwa sababu matokeo ya kwashiorkor ni kusababisha Mwili kutokukua.
Mm.
Kwa hiyo na sisi katika huu udumavu sasa, kwa sababu tunasema ni ukuaji wa mwili katika nyanja zote, kiakili, kiurefu, kila kitu, maumbile ya mwili na kadhalika.
No. Mm.
Lakini sasa sisi kwa kupima sasa udumavu, kwa sababu huwezi kusema kwamba tunapima labda IQ, hatuwezi katika ule umri wa mtoto.
Mm.
Sisi tunapima urefu kwa umri wa mtoto, na katika research iliyofanywa na Shirika la Afya Duniani walikuja na urefu wa mtoto ambao anatakiwa azaliwe nao standard, kwamba kama mtu yupo normal katika hali ya ufupi ambao ni mdogo sana, atazaa mtoto ambaye ana sentimita 35.
Mm. Ndio. Mm.
Kama watu ambao ni warefu sana watazaa mtoto ambaye ana umri wa sentimita 50. Kwa hiyo kuna range ya sentimita 30 mpaka 50 pale. Kwa hiyo mtoto akizaliwa chini ya pale, yule mtoto tunamtema kama amedumaa, hajafikia kile kiwango cha urefu ambacho anatakiwa awe nacho kulingana na umri wa pale alipozaliwa.
Yeah.
Kwa hiyo pale inabidi tutafute vyakula vya kumpa ili ukuaji wake wa mwili uje uendane na nini? Na yani kimo chake kije kiendane na umri wake.
No.
Kwa hiyo tunapambana pale kwenye miezi 6 pale kuna scale na yenyewe iko pale. Ukiangalia zile chart sentimita 67 mpaka 87.
Mm. Mhm.
Yaani yule ambaye yupo yani ni mfupi sana, mtoto wake atafikia sentimita 67. Yule ambaye ni mrefu sana ataishia 87. Lakini akienda juu na yenyewe ni abnormalities. Akishuka pale chini ina maana tunamtemu kama sasa wale wazazi hawana labda ule ile nani ile dwarfism ile mbilikimo, kama hawana mtoto wao akawa hana zile sentimita, kwa hiyo tunamtemu mtoto naye kama vile amefanya nini, amedumaa kwenye miezi 6.
Mm. Ndio. Amedumaa.
Kwa hiyo tunaendelea kupambana naye kilishe mpaka pale anapofikisha miaka 2, kwamba pale sasa tukimpima tukikuta hayupo katika ile range ya WHO, tunamtimu mtoto kama amedumaa.
Mm.
Sasa madhara yake ni yapi?
Ndio.
Tunasema kwamba wakati mtoto anapokuwa tuna kitu tunakiita brain development, kwamba mtoto anakuwa na ule uwezo wa kupata kuna information.
Mm. Mm.
Umeona, mtoto anakuwa anajua hichi ni nini, yani katika ule umri wa miaka 2. Sasa tunaamini kwamba ubongo wa mtoto unakuwa kwa 80% kama atapata lishe bora. Sawa?
Mhm.
Kama sasa mtoto hakupata lishe bora sasa ina maana kuna pasenti ambazo amefanya nini? Amefikia. Ni kama umepewa mtihani na mwalimu, si una max 100 ukapata 70.
Mhm. Mm.
Na maana umekosa max ngapi? 30.
30 ndio.
Na huwezi kuzifidia tena kwa sababu mtihani umeshafanya nini?
Yeah. Ushafanya.
Umeshapita. Kwa hiyo katika ule umri wa miaka 2 kwenye ile brain development ya mtoto, kama hajafikia ile 80%, ina maana anakuwa na gap. Na lile gap maisha yake yote litabaki vile vile. Sio kwamba namaanisha kwamba kwenye ubongo kutakuwa kuna gap. Ule uwezo wake wa kucapture maarifa utakuwa ameucapture labda kwa 60% au 40.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ile 40% inayobaki ile ni kama deni. Ndio madhara hayo ya udumavu. Kwa hiyo ndio maana kwamba watu wanaongea kwamba anakuwa mbishi, pengine ni dalili za kuchangia, kwa sababu anakuwa na uwezo mdogo wa kuelewa mambo, kwamba hakupata zile asilimia zote za ukuaji.
Yeah. Mm.
Lakini dhana nyingine kwamba kuna kitu kinaitwa second phase of growth ya mtoto, ambaye hii hata mwaka huu tumeanza kuelimisha kuhusu lishe bora kwa rika bale.
Mhm. Mhm.
Hii ikoje? Hii kwamba kwa mfano sisi tunamwamini Mungu, ameamini kwamba wewe utakuwa sentimita 160.
Ndio.
Sawa?
Aha.
Katika ile second phase sasa, ule umri wa rika bale, zile sentimita 160 utafikisha regardless ulidumaa huko nyuma, kama ukipata lishe bora.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwa baadaye hakuna uhusiano kati ya mtu mfupi na kudumaa, yani katika utu uzima kwamba umemwona mtu mfupi ukamtania wewe umedumaa. Hapana, huwezi.
Eh,
Ile tumeweza kuipima chini ya miaka 5 kwa kuangalia kiashiria cha urefu na kimo chake.
ndio.
Lakini katika utu uzima kama atapata lishe bora katika ule umri wa miaka 10 mpaka 19, ataregain ule urefu wake ambao unaohitajika, regardless kwamba amefanya nini, kuna gap lilibaki katika ule umri wa chini ya miaka 2.
Eh.
Kwa hiyo mimi ni waombe wananchi kwamba sasa hivi tunaenda kufanya mapambano, na mapambano yetu ni kuhakikisha kwamba jamii inapata lishe bora.